Sasa unajua nyinyi watu wa zamani kidogo ni maisha yenu zamani yalikuwa kidogo, yani unatumia nguvu sana.
Eh.
Sasa hizi sasa hivi inatakiwa uforce.
Mm.
Ndio maana sasa hizi vijana wengi tunakufa mapema.
Mm. Wewe ukisema watu hawatumii nguvu unakosea. Zamani watu walikuwa wanatumia nguvu kwelikweli. Sasa hivi nyinyi mnatumia akili. Ndio maana unakuta watu wengi wako maofisini. Zamani hata kama mimi nilikuwa nafanya kazi railway, nilikuwa natembea maili 3 kwenda ofisini, maili 3.
Hapo hapo kipindi hiko usafiri basikeli.
Ehe, na hiyo baskeli sasa mara nyingi alikuwa na baskeli tua posta,
Huyu na basikeli.
si ndo alikuwa analeta mishahara. Kwa hiyo ukisikia ring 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 ring, unajua kuna watu wanaokota, kuna watu wanaokota. Sasa hivi imekuwa simple hey.
Ah, kwa hiyo kumbe mshahara ulikuwa unafuatwa hivi nyumbani.
Hey, hey.
Kweli mmetoka mbali. Alafu watu walikuwa mna majambazi.
Zamani uchawi ndo ulikuwa silaha tosha, yaani ukinikwaza zongo. Nyinyi ndio mmekuja na bastola.
Alafu unajua nyinyi zamani ndio mnaishi vizuri.
Eh, eh,
Kwa sababu uchawi ni kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya mtu akatulia. Yaani ukamfanya mtu huyo akawa zumbukuku akawa.
ndio eh. Alafu sasa nyinyi mmeonaje? Unajua nikwambie kitu, kizazi hiki kilichoona ni kwamba uchawi, mimi nikikupiga wewe zongo mpaka nijisikie kukutoa, nikiamua kukuacha hata hadi unakufa, unakuwa mwehu, unakuwa ukumbuki familia, ujikumbuki wewe mwenyewe.
Ndio.
Ila bastola nikisema tulia, unatulia na kuchukua vitu vyako vyote, lakini badala ya dakika 10 unakuwa mtu yule yule.
Lakini sasa bastola ni mbaya.
Kwa nini?
Yaani ubaya wake bastola ni kwamba ukimpata mtu ambaye akili yake sio nzuri anaua sana watu.
Hata uchawi. Mbona kuna mtu alikuwa anaua zamani? Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kilowoko. Unamjua Mzee Kilowoko? Mzee Kilowoko ni mzee ambaye kwanza ilikuwa ukikatisha uwanjani lazima utaje majina matatu, yaani ukipita kwenye uwanja wake. Mzee Kilowoko alikuwa anajuana na Mzee Tambaza. Unafahamu Mzee Tambaza? Bwana wewe, Tambaza ni hii Dar es Salaam, Mzizima yote.
Mzizima.
Mzizima yote ilikuwa ya Mzee Tambaza. Ambaye Mzee Tambaza alimiliki ile unaiona Kariakoo, Magomeni, Manzese, kule Selander Bridge, kote ile eneo la Mzee Tambaza. Ambaye Mzee Tambaza, Mzee Kilowoko ugomvi wao mkubwa, Mzee Kilowoko alikuwa anataka Magomeni yote.
Lakini kipindi hiko mashamba tu. Kipindi hiko porini.
Kipindi hicho Kariakoo ina watu 60 na ngapi? Ina watu 67. Kariakoo yote. Kariakoo yote ina watu 67. Umeona? Kwa hiyo kilichokuja kutokea, Mzee Tambaza akasema ya nini mimi kugombana na Kilowoko, akamuuzia maeneo Sultani bin Darwish. Sultani sasa ndo alochukua ile eneo lote la Selander Bridge mpaka ile Ikulu. Unajua Ikulu ile chuo cha kwanza cha Kiislamu. Huwezi jua Ikulu ni chuo cha kwanza cha Kiislamu ambayo Mzee Tambaza ndo alimuuzia yule sultani, akajenga kile chuo ambayo leo hii Ikulu na mabweni ya wanafunzi yalikuwa yapo hapa nani Ocean Road. Ile hospitali Ocean Road yale ni mabweni.
Yeah. Se?
Kwa zamani tulikuwa ni mtu mfano mimi niliangalia sehemu kwa sababu mimi kuna kijana mmoja alikulia kwangu anaitwa Azizi Ali. Azizi Ali alikulia.
Ah, Azizi Ali yule kijana wako?
Azizi Ali yule polisi.
Eh.
RPC wa kwanza yule ni kijana wangu. Kijana wangu kabisa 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 kabisa. Kwa yule nikaenda kumpeleka Mtongani. Mtongani pale si ni yani kulikuwa na mto una kilima hivi.
Ndio.
Wenyewe tulikuwa tunapaita Mtongani.
Tongani.
Ndio pale nikasema Azizi kaa hapa. Kwa yule anaitwa Azizi Ali. Ukiachana pale Mtongani eneo lile lote sasa wale wakamzoea kwa sababu mimi nilisema kabisa huyu anatakiwa awe polisi. Enzi hizo wanavaa kaptula.
Zamani eh.
Ndo Azizi akala pale.
Se.
Hey, na vijana wengi mimi zamani ukiachana na kufanya kazi railway, mimi nilikuwa mwalimu.
Ndio.
Mimi nimemfundisha mpaka Msuguri.
Msuguri yule kule Mbezi kule?
Msuguri ambaye kama unafuatilia historia alienda kufanya vita na Idi Amin. Yule Idi Amin unajua alikuwa ni mwanafunzi wa Msuguri.
Ah.
Idi Amin kuna muda anakuja kwangu anakunywa chai kwa sababu mimi Msuguri alikuwa anaita baba.
See. Sema sasa wewe lakini jina kubwa hujapata sana kama wao.
Mimi si maeneo nimegawa kwa mission.
Ah, uligawa maeneo yako.
Mimi maeneo nimegawa kwa mission. Mimi nilikuwa namiliki ile beach yote pale kuanzia Koko ile kwenda kule.
Kote wewe kwa kwako.
Yaani Koko, Bagamoyo, yote ile, yote ile yangu.
Eh.
I
Yote.
Lakini ukaja ukauza kule ukaja
wonder.
Sijauza, mimi nimegawa.
eh. Bure.
Mimi nikiamua sasa hivi Coco Beach naifunga.
Sasa hivi.
Nikiamua sasa hivi pale sijui nani hao wanafanya biashara sijui nani, niseme sasa pale nataka mali hizi ziwe zao, nafunga.
Sasa hivi vijana kibao wamechukua pale maeneo wanafanya biashara zao yani.
Au wamechukua free free.
Sasa serikali inaangalia pale vile.
Inanifahamu mimi.
Serikali inakufahamu.
Sana. Sana. Sana.
Mm. I see.
Sana.
Lakini sasa unajua kwa mfano kama mzee Msuguri mpaka Mbezi ile inaitwa hii. Kwa Azizi Ali, mbona mpaka Mtongani ndio kwa Azizi Ali. Sasa wewe mbona jina lako halipo popote?
Mimi labda nikwambie, mimi zamani nilikuwa master. I know. Unajua mimi sikusoma hadi la 4.
Mm.
Mimi nilikuwa namtafsiria Malkia na yule general wa Kijerumani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nawatafsiria.
Ah, ulikuwa mkalimani.
Ambao mimi nilikuwa natafsiria makabila.
Ah.
Unajua mimi mpaka Mangimeli tunagombana mimi na Mangimeli kwa sababu ya kuongea Kichaga.
Mm. Ah, Magine uko unaongea Kichaga.
Mimi zamani mimi nilikuwa ni mtu ambaye unamwona Julius Nyerere.
Mm. Juu Nyerere. Eh.
Julius mimi ndo nilosema wewe utasoma Cambridge.
Hmm. Ah, see. Kwa hiyo baadaye ndo akaja kuwa mwalimu wa Pugu.
Hey, yule ngoja nikwambie, Julius nimemwambia afundishe kule kwa sababu moja, na sio mwalimu wa Pugu.
Mm.
Yule ashakufundisha di Tabora.
Tabora Boys.
Ashakufundisha pale Tabora.
Ah, eh.
Alifundisha Tabora pale. Alikuwa mwalimu wa Tabora pale, nikamwambia njoo huku. Na huku nilimwambia huku aje kwa sababu lengo akutane na Titi.
Kuja ukamhamisha huko. Mm. Ah, yani kuwakutanisha na Titi.
Titi Abdalla. Yule nilipomkutanisha na Titi Abdalla, lengo langu
Mm. Ah, ile Titi na Nyerere umekutanisha wewe.
Titi katika wanawake majasiri, Titi Abdalla.
Mm. Alafu ndo nasikia alipewa kesi na alikuwa na kesi ya nini ya uhaini.
Nisikilize, unajua hivi vitu ukivikurupukia unakutana na habari sizo.
Mm. Mm.
Unatakiwa uniulize mimi ndio nikae nikujibu vizuri.
Eh, okay.
Si unanielewa?
Mm.
Titi alikuwa kwanza anaongea sana.
Mm.
Julius ni mtu anafikiria sana.
Sana.
Si unaelewa?
Mm.
Sasa nikasema hawa watu nazungumza zungumza nao vipi? Ndio nikamfuata Tambaza. Nikamwambia Tambaza, naweza nikapata kasehemu tuwe tunaweka club.
Mm.
Nikisema club ni makutano ya watu kupiga story.
Watu kupiga story yeah.
Si unanielewa?
Mm.
Ehe, sasa mzee Tambaza ndo akatuga eneo la Jangwani.
Mm.
Jangwani ndo ilikuwa klabu ya kwanza watu kukaa kuzungumza. Ndo hapo sasa namkutanisha Julius, Titi na Sax.
Mm. Ah, babu yake Duli huyo.
Ndo nawakutanisha pale.
Kipindi hiko Duli hayupo kabisa.
Hayupo, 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 hayupo.
Hayupo. Eh.
Mimi nifanya vitu vingi sana.
Mm.
Nifanya vitu vingi sana.
Lakini sema ndo hivyo bahati ya kukuwa nayo. Hakuwa na bahati. Mwenzako wote.
Sio bahati, mimi sikupenda kufahamika.
Ah, ukutaka umaarufu.
Mimi umaarufu sio mzuri, umaarufu mbaya. Ujue umaarufu ndo umemfanya Kambona leo unasikia hiki unachokisikia.
Mm.
Ni umaarufu.
Mm, umaarufu.
Kwa sababu Kambona yeye, ila wewe nitakupa madarasa mengi alafu baadaye tutakuja tutachanganyana vitu vingine hivi. Unajua hivi vitu vya history.
Mm. Sema lakini sasa hivi hapa kwa hiyo unataka kuniambia hapa wewe Koko unaweza ukaifunga wewe Koko.
Koko ipi?
Coco Beach.
Kwa nini?
Yaani wewe ulivyosema kwamba yani kwa sasa kwa jinsi ulivyokuwa una power na serikali sio wanakujua.
Power ipi? Mimi wanajua.
Wewe sio unamiliki Koko? Yaani Coco Beach.
Koko gani? Koko gani? Mimi.
Sisema hadi Bagamoyo yote ya kwako wewe.
Mimi. Wewe una nzi yake? Wewe una nzi yake mimi?
Ah, wewe ndio umesemaje umemgawia, sijui Koko umewagawia vijana.
Vijana gani?
Sijui umewagawia sio kina Kambona, sio kina nani.
Wewe unamfahamu Kambona? Unamfahamu Kambona? Waziri huyo? Unamfahamu Kambona? Makamu wa kwanza rais unamfahamu huyo Kambona? Wewe Kambona unamjua?
Ah. Ah.
Nakuuliza wewe unamjua Kambona?
Ah, basi mimi ndio nani kutumini kwa napiga tu story.
Kwa hiyo una nzi yake mimi. Mimi nikaimiliki Coco Beach mimi.
Ah, wewe ulisema unaweza ukafunga pale serikali.
Kwa hiyo mimi ndo kwa hiyo mimi naongopa. Mimi kwa hiyo nimejiongelesha kitu cha kijinga, si ndio?
Ah, basi kwende kazi.
Unahama.
Kwende.
Uso unahama.
Sasa hapa masuala.
Huwezi kunilisha maneno ambayo mimi sikusema. Mimi siwezi kuizungumzia Coco Beach.
Unahama.
Wewe bwana, wewe umesema Coco Beach wewe unaimiliki.
Wataka unipige? Wataka unipige? Ah, niue. Niue. Unahama.
Sasa hapa kosa langu la kwama ni lipi?
Kosa lako haiwezekani uniambie mimi nimiliki vitu ambavyo sijawahi kumiliki. Mimi Coco Beach naifahamu vipi?
Wewe sema mzee Azizi Ali umempeleka kule.
Ah! Unahama.